Naam, karibu tuendelee kukupasha tulokuandalia katika Sema na Citizen, na hivi sasa tunaarifiwa kwamba gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alilala katika rumande ya industrial area baada ya kukosa kulipa dhamana ya shilingi milioni 15 kama alivyoagizwa na mahakama hapo jana. Mkewe pia alilala katika jela ya wanawake ya Langata pia akisubiri kulipa dhamana ya shilingi milioni 4.
Waititu amekata rufaa akiomba mahakama kupunguza rufaa hiyo. Zuya Walter anaungana nasi hivi sasa kutoka mahakamani. Hujambo Zuya, tueleze kama tayari gavana Waititu ameweza kufika mahakamani kuhusiana na rufaa ambayo amekata.
Naam, katika kesi kama hii Mashirima, hatutarajii gavana Waititu, mke wake na washtakiwa wengine katika kesi hiyo kufika mahakamani, manake ni ombi tu ambalo wanaomba maagizo yaliyotolewa na hakimu Lawrence Mugambi hapo jana yaweze kubatilishwa. Kwa hivyo tunatarajia tu kuona mawakili wa Waititu kufika mbele ya jaji wa mahakama kuu, pengine ni Mumbi Ngugi ama John Onyiego ambao wanasikiliza kesi za ufisadi katika mahakama hii, kusikiliza ombi hilo. Na katika ombi hilo ambalo limeweza kuwasilishwa na Waititu na watu wengine 13, 11 ikiwemo mke wake na kampuni zao Saika Limited na Testimony Enterprises, wanasema kwamba lile agizo la kuachiliwa kwao kwa dhamana ya shilingi 14, 15 kwa Waititu na kwa mke wake dhamana ya shilingi 4,000, milioni 4 pesa taslimu, huku wakazi wengine wa Kiambu County wakiweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Wanasema pesa hizo hawezi kuzipata, kwa hivyo wanataka dhamana hiyo iweze kubatilishwa. Vile vile Waititu ametaka mahakama kuu kuweza kuelezea ikiwa agizo la Lawrence Mugambi la kusema kwamba hafai kufika katika ofisi yake iliyoko katika Kiambu linakiuka katiba, akisema kwamba ikiwa basi hataruhusiwa kuingia katika afisi yake kwa miaka 2, manake katika katiba za ama sheria za ASEKA zinasema kwamba ni lazima kesi hizi za ufisadi zisikizwe kwa muda wa miaka 2 punde tu washtakiwa wanapowasilishwa mahakamani na kukanusha mashtaka dhidi yao. Anasema kwamba hivyo basi ikiwa ataweza kuzuiwa kwa miaka 2 wakati kesi hii itakuwa ikiendelea katika mahakama hii ya Milimani, basi zile constitutional rights za wale wakaaji ama wakaazi wa Kiambu zitakuwa zina kiukwa, manake hatakuwa na uwezo wa kufanya kazi katika afisi yake. Lakini mwendo wa asubuhi tuliweza kuongea na wakili wa masuala ya kikatiba ama katiba Danstan Omari ambaye aliweza kufafanua agizo hilo la Lawrence Mugambi akisema kwamba Waititu ako na njia mbadala ikiwemo kuweza kufungua afisi yake katika kaunti nyingine ama katika nyumba yake. Kwa hivyo ombi hilo la kukataa asifike afisini mwake halimzuii yeye kuwa gavana ama kuendelea kuwa gavana wa kaunti ya Kiambu. Vile vile wakati Lawrence Mugambi aliweza kutoa agizo hilo, aliweza kuegemea katika uamuzi ambao uliweza kutolewa hapo awali katika kesi ya gavana wa Samburu, ni uamuzi ambao uliweza kutolewa na Mumbi Ngugi. Vile vile gavana huyo wa Samburu ameweza kunyimwa ruhusa ya kuweza kuendeleza kazi zake katika afisi za Samburu mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa na kuamuliwa. Kwa hivyo hivi sasa tunangojea mawakili wa Waititu kufika mbele ya jaji ili kuweza kuona ikiwa maagizo hayo yaliyotolewa jana yataweza kubatilishwa. Kumbuka kwamba waliweza kukataa mashtaka kadhaa ikiwemo uharibifu wa pesa za kaunti ama ufisadi wa shilingi milioni 500. Hivyo basi ni kesi ambayo ina uzito fulani ambao bila shaka tutaweza kuifuatilia. Studio.